Wanafunzi katika level ya higher education walioingia nchini hawapungui wanafunzi 1000. Rwanda imechukua wanafunzi 800 kutoka Sudan, Uturuki wanafunzi 9,000 kutoka Sudan. Lakini hatuoni katika level ya private school mkiwa mnawachukua hawa wanafunzi. Balozi wa Sudan Tanzania yupo tayari, wanafunzi walioko Sudan wamiliki wapo wa private kama nyinyi, shule zao hazifanyi kazi. Tunge outsource tu kuhamisha wale wanafunzi na kuelekezwa kuwa hapa. One of the university inaitwa UMST University, University of Medical Science, kwa kushirikiana pia kwa ukaribu sana na support kubwa sana kutoka Wizara ya Elimu. Leo tunamuona Muhimbili Medical University anao wanafunzi 183 pale, lakini ni darasa limehamishwa kutoka Sudan. Je, zile sekondari za Sudan zimehamisha madarasa yao kuyapeleka wapi? Yawezekana wakuu ama wamiliki wa shule za private mnayo madarasa ambao bado yako empty, mnayo. Kuna baadhi yenu mnayo mabweni yako empty, lakini mnao walimu wa kutosha. Tayari mmekwisha kuwa na uwekezaji. Tunaye Profesa Mkenda, waziri ambaye ni makini, ni mweledi, lakini ni very intelligent. Urahisi wa discussion hizi ni rahisi sana. TAPIE, kwa kutumia fursa hii, mimi niwahakikishie, aliyeingiza wanafunzi wa Sudani nchini ni mimi. Haina rocket science. Taifa letu wanafunzi hawa wakifika airport wanagongewa visa pale airport. Ni easy. Lakini leo kama wameingia 1000, jana wamegraduate 200 nchini kwetu, tunatangaza elimu yetu, tunapata forex, lakini at the same time tunatengeneza ajira kwa wao kutofahamu, sisi kuwafahamu na kushirikiana nao. Kwa kutumia chama chenu cha TAPIE, mimi nitakuwa niko tayari, Mheshimiwa Rais, ikiwa mnahitaji foreign students kutoka nje, sio tu global kuchukua Watanzania kuwapeleka nje, tunawachukua watu kutoka katika mataifa mbalimbali nao kuwapeleka nje. Ni wakati sasa wa internationalization Tanzania, kuwatoa nje kuwaleta hapa. Miundombinu tunayo, uwekezaji tumefanya, sera zinakubali. Huu ndio muda wenyewe wa kuonyesha elimu bora ya Tanzania.